Kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni.
Kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Turn it around, turn it around. Bwana sema tena, turn it around, turn it around, turn it around. Lord, turn it around. Nashusha nyavu, sitachoka, nashusha nyavu, sitakata tamaa, nashusha nyavu. Bwana tuma neno, nashusha nyavu. Bwana, turn it around, turn it around, Lord, turn it around. Turn it around, turn it around, Lord, turn it around. Alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Nena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu. Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Kunena, alimwambia Simoni, kilindini, kashushe nyavu zenu.
Tweka mpaka
Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, ulifanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu.
Mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu, lakini kwa neno lako nashusha nyavu. Nashusha nyavu. Kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu, lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana, kwa neno lako nashusha nyavu, neno lako nashusha nyavu. Yesu, kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Neno lako Bwana, kwa neno lako kazi hata tusipate kitu, lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini. Kashushe nyavu zenu, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusi. Halo mabibi na mabwana, jamani, hapa online niko naye Consolata mshindi wetu. Hey. Ah. Alright, kwanza tafadhalini sana nianze kwa kusema asanteni sana watu wote ambao mmeshiriki. Narudia tena asanteni, lakini pia kwa mashabiki wote na wote ambao mmekuwa tayari kufanya kupiga kura kwa ajili ya Consolata. Consolata atakuwa alifanya kampeni kubwa sana. I don't know. Hapa online niko na mshindi wetu ambaye ni Consolata. Leo tumetangaza mshindi. Najua kuna wengi wanazungumza mengi huko, lakini one thing nataka niseme, mshindi amepatikana kutokana na kura zenu, yale mliochagua. Na hiyo video tumeiacha pale na comments zote ziko hapo Instagram ambaye ni @ChristinaShusho. Nenda tena kwenye akaunti yangu uangalie na wewe upitie, naamini utarudi utuambie mshindi ni Consolata. Okay? So hapa online niko naye Consolata. Hi.
Hello.
Yeah, look. Unaonekana Consol. Yeah, mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje kuwa ndo mshindi wetu?
Najisikia vizuri sana, najisikia faraja. I am very very happy.
Wow, unasikia wewe ni mwanafunzi huko Muhimbili?
Yeah.
Eh bana, eh bana, eh bana we.
Mimi mwanafunzi wa Muhimbili.
Hongera sana.
Asante Christina.
Kwanza nianze kabisa kukupongeza kwa hali ya uthubutu,
Yeah.
lakini pia the courage,
Thank you.
lakini kubwa kuliko naamini wewe utakuwa ulipiga kampeni sana kwamba wanafunzi wenzio watu wakupigia kura.
Ni kweli, ni kweli.
Ulizunguka ukaambia kupigia kura, sio?
Na marafiki ambao wananisupport, kwa hiyo wao ndio wameweza kunifikisha hapa.
Safi sana. Sisi tumekutangaza leo kuwa wewe ndio mshindi wetu wa Shusha Nyavu Challenge, na naamini umekuwa ukiongea na management na timu yote, wanakupatia mipango yote nini kinachotakiwa kuwa.
Thank you so much.
Na hapa nataka nikuambie, hatutaki tu uwe mshindi leo, lakini tunataka uwe balozi wa Relax.
Ndio.
Yes, mabibi na mabwana, Happy New Year. This is Christina Shusho na niko mbele yenu ili tu niendelee kuwapeni taarifa kamili kuhusiana na
Shusha Nyavu Challenge. Tayari tumeshatangaza mshindi, hakuna badiliko. Na mshindi aliyepatikana sio chaguo letu, ni chaguo lenu. Ni nyinyi ndio mmecomment. Ninyi ndio mmemsema Consolata awe mshindi wetu, na sisi tulikuwa hatuna choice, tunayafanya mapenzi ya wajumbe. Lakini leo kama timu ya Relax, mimi nikiwa tu ni mwakilishi, nyuma yangu iko tu management, hata kama haionekani, lakini nataka muamini iko nyuma yangu. Tume come up na hii idea kwa sababu baada ya kuangalia kazi yote na mchakato ulivyoenda, kuna watu waliogusa maisha, kuna watu waliofanya mchakato mzima wa Shusha Nyavu Dancing Challenge ubadilike, na hawa si wengine, ni kundi zima la Trinity. Hawa jamaa walivyotutumia video yao kwetu sisi ilibadilisha the whole thing, kwa sababu watu walikuwa wanashika tu simu zao, yani ovyo ovyo tu wanajifanyia tu wanajifanyia, lakini Trinity walienda zaidi, wakarekodi kabisa, yani mpaka na acting and all that. So sisi kama team Relax tumetambua hiyo kwanza creativity, lakini pia passion waliokuwa nayo, lakini pia the love, yani wako very very professional kwenye kucheza. And here I have Michael online. Huyu hapa Michael, kiongozi wa Trinity Dance Group. Sijui ni hivyo ndo nani ndo mnaitwa. Unaweza kaambia watazamaji wetu, hebu wasalimie kwanza alafu jitambulishe.
Yeah, ni Hi, kwa majina naitwa Michael Abel Mkungi, ni mzaliwa wa Arusha na ni kiongozi wa The Trinity Dancers. Makazi yetu sisi ni pale Morogoro, tuko chini ya Highland 255. Na sisi tunafanya kazi za gospel. Wanamuziki wote wanaofanya gospel sisi ni kama ndugu zao. Kwa hiyo tunashukuru pia kwenye challenge hii ya Shusha Nyavu ya dada yetu Christina Shusho. Tumeenjoy sana japo kuna mshindi amepatikana, lakini pia tumekubaliana na matokeo. Tunashukuru sana kwa Sister kutupost, ni moja pia ya kututangaza na kutupeleka sehemu moja ambayo tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunashukuru uongozi mzima, na tunamshukuru tena kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye nadhani tusingekutana na Christina Shusho kwa ajili ya hiyo challenge na watu najua sasa hivi watu wengi wanaanza kututazama The Trinity Dancers ni nani kupitia dada yetu.
Of course, na sisi.
Naitwa Consolata Seraphin Mate, mwanafunzi wa mwaka wa pili hapa katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Yes, mimi ni Mkatoliki RC, nasali katika parokia ya Muhimbili. Ujumbe ambao tunaenda kupata kutoka kwenye wimbo wa Christina Shusho au hii concept ya kushusha nyavu ni kusikiliza sauti ya Mungu. Unajua kuna muda ukitaka kufanya kitu alafu unajisikia kama vile uwezi. Huu mwimbo ni mwimbo special kabisa unaokufanya na kukupa moyo wewe kuendelea na kusikiliza sauti ambayo iko ndani yako, ambayo mara nyingi sauti hiyo ni ya Mungu.
Kwa tafsiri nyingine unaweza kusema don't give up.
Never give up. Never give up.
Kitu gani hasa umekipenda kwenye nyimbo?
Mwimbo nimeupenda wote, una ujumbe mzuri na unanimotivate kuendelea katika kila chochote ambacho katika masomo yangu, katika kipaji changu. Yes.
Kwa majina naitwa Maximilian William Chaponda au almaarufu MC Maxwell.
Tueleze kidogo ukaribu wako na au urafiki wako na Consolata.
Of course, asante sana. Mimi na Consolata tumefahamiana kwenye maisha yetu ya chuo, lakini namfahamu zaidi Consolata kama memba wa crew yetu au group yetu ambayo tumekuwa tuko kwa pamoja, tunafanya mambo mengi ambayo yanahusiana na masuala ya burudani. So namfahamu Consolata kama dancer aliyepo kwenye crew yetu kubwa kabisa ya burudani ambayo tunasoma katika chuo hiki cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili.
Sisi tumemfahamu Consolata kupitia Shusha Nyavu Dancing Challenge. Ninyi mmeifahamuje Shusha Nyavu na hiyo dancing challenge?
Kwanza kabisa mpenzi mtangazaji, ningependa kukuambia kitu kimoja kwamba mimi ni mpenzi binafsi, ni fan wa Christina Shusho. Nimekuwa nikimfuatilia toka nikiwa mdogo, kwa hiyo kufahamu kuhusu Nashusha Nyavu ilikuwa ni jambo moja dogo sana kufahamu kwamba Christina Shusho na hiyo project. Lakini Consolata Matei ameileta Nashusha Nyavu kwenye sura ya tofauti kidogo, kwa sababu na ushiriki wake kwenye Nashusha Nyavu na the way ambavyo tumeshirikiana naye kuanzia mwanzo anaanza the video mpaka tumekuja kumpigia kura mpaka anakuwa mshindi, imeleta impact kubwa kiasi kwamba tuna feel kama Nashusha Nyavu ni nyimbo ya Christina Shusho ambayo ina alama kubwa sana kwenye maisha ya Consolata Matei, lakini pia na kwenye maisha yetu kama watu ambao tumemsupport kwa karibu zaidi Consolata Matei.
Yeah, ukiachana na kumsupport kuhusu dancing challenge, nyie Shusha Nyavu mmeichukuliaje individually?
Nashusha Nyavu kwanza mimi binafsi nimependa ujumbe wake, the way ambavyo Christina Shusho anaotolea mfano wa wale mitume wa Yesu ambao walikuwa wanamwambia Yesu kwamba wamejitahidi kushusha nyavu usiku mzima lakini hawajapata. Christina Shusho anatuonesha hope kwa kusema kwa kuwa anamwamini Bwana, sasa anaamua kushusha nyavu, anaamini atapata kitu. Kwa hiyo kitu kwenye maisha yangu ya kawaida naamini kuna vitu ambavyo mimi kama kijana na dream ya kuja kuvipata na nimekuwa nikihangaikia sana kuvipata nisivipate. So Christina Shusho anajaribu kuweka na kutuonyesha kwamba kama vijana hatutakiwi kumsahau Mwenyezi Mungu, na tukimwamini yeye tukashusha nyavu zetu, hakika tutafanikisha yale yote ambayo tunahisi tunastahili kuyapata.
Dancing challenge.
But this opportunity ambayo we have here ni something ambayo inatokea for a reason. Kwa hiyo you might have something in you, so don't stop it, just do it, do what you believe in, kwa sababu mwanadamu Mungu amefanya anachokipenda na believe you,
Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu.
na wewe ndio hivyo nalo
Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
like an appreciation
Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu.
picha.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
Yeah. Unaweza ukaona kucheza kama kitu kidogo cha kawaida, lakini ni kitu ambacho kinaweza kubadilisha historia ya maisha yako.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu.
You never know. So don't take for granted anything.
Kwa neno lako nashusha nyavu,
Don't take for granted. So
nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu.
Kabisa, yani tukipata taarifa ya watu wangapi utakuwa nao, yani we would have there hizo more
Bwana, kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu. Yesu, kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu.
your dollar, your American
Bwana, kwa neno lako Yesu, tuma neno
wasio wakaona kama ni fake. Oh.
Bwana, nitasimama tena, hata nikilemewa
Yeah. Yeah.
Hongera sana.
utanishika tena, hata vita inijie, Bwana utanipigania, watesi wajipange, Bwana utapigana nao.
Hongereni sana.
Hey, nimetoa mwenzenu, nimetoa na mafuta nikapewa, nikapanda na mbegu nikapanda, ila mvua ikunyesha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.